Wagonjwa wanakuja wengi ndani ya hospitali. Daktari anatakiwa ndani ya masaa 8 maximum aone wagonjwa 25. Yaani hawa ndo atakuwa kawaona kikamilifu vile inavyotakiwa.
Katika harakati za kuimarisha huduma za afya na kuboresha ustawi wa jamii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kuwekeza nguvu na rasilimali katika sekta ya afya kupitia dira yake ya uongozi unaoacha alama, unaolenga kutoa huduma bora kwa wananchi wa Unguja na maeneo jirani. Hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe sasa imepata mwelekeo mpya baada ya ukarabati na ujenzi wa kisasa. Katika mahojiano maalum na daktari dhamana wa hospitali hii, tumepata fursa ya kujua mabadiliko yaliyofanyika na athari chanya kwa jamii. Daktari dhamana kutoka hospitali ya wilaya Mwera Pongwe, Dr. Mohamed Mambe, anaelezea ni kwa namna gani wameweza kujiendesha hospitali yao kwa kushirikiana na jamii.
Huduma zetu tunazotoa katika hospitali ni nyingi tu, na tunatoa huduma za upasuaji, huduma za wazazi, tunazalisha masaa 24, huduma za kitengo cha dharura, huduma za mkono kwa mkono ambaye tunasema kwamba one stop center inahudumikia manusura na watu wa udhalilishaji, watoto ambao wanalawitiwa au watu wazima, wanawake na wanaume kwa pamoja. Tunatoa huduma kitengo cha mazoezi ya viungo, physiotherapy. Tunatoa huduma za ushauri nasaha, huduma za lishe. Tuna idara ya watoto, tuna idara ya magonjwa ya ndani na magonjwa ya upasuaji. Tuna kliniki zetu ambazo tunatoa hapa, kliniki za NCD, maradhi ambazo si ya kuambukiza. Tuna kliniki ambayo tunafanya ya ngozi, tuna kliniki ya masuala ya wazazi, na tuna kliniki ya masuala ya upasuaji, na tuna kliniki ya mifupa. Na kwa sasa pia tunataka tuanzishe kliniki ya masuala ya pain management ambayo hii inafanywa na idara ya watu wa usingizi. Huduma zote hizi tunazitoa, na hii ni moja katika mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika uwekezaji wake huu mkubwa wa hospitali hizi za wilaya na pamoja ya mkoa. Hospitali hizi zimeleta chachu nyingi sana kimaendeleo. Kwa kweli kwamba wananchi mwa mkoa wao ni mkubwa sana, wanatumia hizi hospitali kwa wingi. Tunapata wagonjwa wengi haswa kwa wagonjwa wa nje. Zipo indications za kutibiwa katika hospitali hizi, lakini pia indications zingine sio za kutibiwa katika hospitali hizi. Wito wetu kwa ajili ya kuboresha huduma zaidi na huu mfumo uliowekwa ni kwamba ndiyo huduma ni bure, tunataka sisi watu wote wapate huduma iliyokuwa sahihi, lakini tunataka huduma iliyokuwa bora. Huduma zinazotakiwa hapa kutolewa ni kwamba lazima uanze katika mfumo wa kituo. Tunataka kuna ngazi ya dispensary, zahanati. Unapotoka zahanati unatakiwa uje katika kituo cha afya. Ukitoka kituo cha afya ndipo utaletwa huko, ili kupunguza foleni ya maradhi ambayo yangeweza kutibika chini kwa haraka zaidi na ukapisha kwamba huduma zingine zikapisha hapo.
Licha ya mafanikio na maendeleo aliyoyapata katika hospitali hiyo, lakini pia sikuacha kumuuliza, je, wanakabiliana vipi na hali ya wagonjwa na changamoto kwa upande wa madaktari na nasi katika hospitali yao?
Changamoto nyingi tunazipata, wagonjwa wanakuwa wengi na muda mwingine tunashindwa kupick zile za dharura, na inazua mtafaruku mwingi sana katika wagonjwa. Mimi nimekuja mwanzo, mimi nimekuja fasi. Hali ya kuwa hospitalini hatutibu aliyekuja fasi, tunatibu kutokana na uangalizi wa awali utakavyosema. Ikiwa wewe unapaswa ukae katika foleni, utakaa katika foleni. Ikiwa wewe ni wa kupata huduma ya haraka ya dharura, basi utapelekwa katika kitengo cha dharura. Na ikiwa wewe unatakiwa upewe huduma ya haraka lakini sio ya haraka sana, maana at least nusu saa unaweza ukasubiri, basi unawekwa katika huduma hizo. Maana lazima unagaiwa katika mafungu matatu. Kwa hiyo lazima haya mambo watu waeleweshwe na watu wafahamu ili kutokuzua mitafaruku katika hospitalini. Na wagonjwa wanakuja wengi ndani ya hospitali. Daktari Anatakiwa ndani ya masaa 8 maximum aone wagonjwa 25. Yaani hawa ndo watakuwa kawaona kikamilifu vile inavyotakiwa. 25. Maana yake huyo mgonjwa atachukua historia vizuri, huyo mgonjwa atampima, huyo mgonjwa ataweza kufanya examination from head to toe, kumwangalia mpaka yeye mwenyewe akajiridhisha na kesi yake inapokwenda. Kwa sababu almost one patient anatakiwa kutumia 20 minutes. Lakini una wagonjwa 200 kwenye bench, huwezi kuchukua 20 minutes for a patient. Na ndo pale tunakosa ile quality ya huduma. Wenzetu, nchi za wenzetu, mfano China, ukienda Uingereza, watu wanaenda kwa appointment hospitalini. Sisi tunakuja tu hospitali, nimejisikia, na even sio kujisikia, mtu amemleta tu ndugu yake, basi na yeye hapo hapo, na mimi sijui niunganishe. Hakuwa na fikra kwenda hospitalini, sawa? Kwa hiyo kuwa na wagonjwa wengi kwa daktari inadhorotesha huduma kuwa bora. Tutatoa huduma lakini haitoweza kuwa bora. Sasa na sisi lengo letu ni kufika huduma kuwa bora, na ndio maana tunaambia watu waanze kwenye vituoni ili kesi zinazokuja huku ziwe kesi ambazo kituoni haziwezi kutibika. Tunatoa elimu lakini pia ni swala la muda tu. Naamini kwamba serikali yetu ya awamu ya 8 na kupitia Wizara ya Afya kuna mkakati maalum wa ujenzi wa hospitali kwa sasa hivi kwa zahanati za kisasa na pia na vituo vya afya vya kisasa, ambavyo vituo huko vitakuwa vizuri navo vitakuwa vinazalisha, vinafanya operation huko huko. Kwa hiyo naamini uwekezaji huo wa awamu hii ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameliona hizo kama wananchi wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo sasa hivi huko kuna kwenda kupigwa vitu vizuri ili nafikiri tunasema ile shauku ya kwenda kwenye majengo mapya itahamia huko. Kwa hiyo itakuwa haina haja tena ya huku, itakuwa kitu cha kawaida sasa huko, kwa sababu hii ilikuwa ni kitu kipya. Kweli zamani mtu alikuwa akiingia hospitali ya serikali, ilikuwa vurugu, shagla bagla. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hata ile imani haipo ya kama hapa nitapata matibabu mazuri. Kwa hiyo haki yao, kwa hilo hatuwezi kuwalaumu. Kwa hiyo wache sasa hivi waburudike na wastarehe na matunda ya rais aliyoyaweka.
Haya ndiyo maneno ya mwisho katika mahojiano yangu niliyoyafanya na Dr. Mohamed Mambi, daktari dhamana hospitali ya Mwera Pongwe, na hapa anaelezea.
Kiupande wetu kihospitali, tunashukuru kwamba tunafahamu hizi saikolojia za wagonjwa wanapokuja hospitalini, na moja kati ya taaluma ambayo tumewapa wafanyakazi wetu wote kwamba kila aliyeingia pale hospitalini mchukulieni kama ni mgonjwa, hata kama ni mtu mzima, lakini mgonjwa wa akili. Kwa sababu jambo la kwanza yeye anakuwa yuko frustrated, anataka huduma. La pili anahisi kwamba yani kila mmoja anajihisi anaumwa zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo ile situation kwetu sisi tunaichukulia wote wale ni wana shida ya akili kwanza kwa muda ule. Mimi ushauri wangu kwa madaktari au kwa mfanyakazi yoyote, manake sio daktari, manake muda mwingine pia nayo hiyo concept inachanganywa kidogo nje. Nasihi kwamba wasiachukulie sana maneno ya mgonjwa pale anapowakaripia. Watambue kwamba yule mgonjwa amekuja yuko frustrated, akili yake pale haiko sawa, waichukulie. Na sometimes kweli sisi kama ni binadamu inawezekana mtu akavuka kile threshold. Threshold maana yake tunasema kwamba ile mipaka ikakuirritate ukataka kujibizana, lakini kwamba tukumbuke kwamba utakapojibizana kwamba tutamzidishia tatizo yule mgonjwa na inawezekana ikazua mitafaruku ndani ya hospitali. Moja, ni wajibu wetu sisi watoa huduma na wewe mwananchi. Rais ameshafanya kazi yake, ameweka hizo hospitali, kazi yake imemaliza na anaziwezesha. Sasa hivi ni wajibu wetu sasa wa kuzitunza na kuboresha huduma kwa kushirikiana sisi watendaji na wewe mwananchi unayekuja kufuata huduma. Sisi tunawatakia watu wote afya njema, tunataka watu wote wagonjwa wetu tunawapenda wapone, tunataka Ushirikiano wao. Tukisikilizana basi tutafika hatua nzuri.
Kwa mtazamo wa Daktari Dhamana na wananchi wanaonufaika, mageuzi haya ni ushahidi hai wa dhamira ya kweli ya awamu ya 8 chini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kutoka hospitali ya Mwera Pongwe, si tu imekuwa kituo bora cha huduma za afya, bali pia ni alama ya matumaini mapya, ufanisi na mwelekeo mpya wa maendeleo endelevu. Bila shaka, huu ni mfano halisi wa namna ambavyo uongozi bora unaweza kubadilisha maisha ya watu. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.